Niguse tena sehemu ya 22. Ilipoishia. Wakati tunaendelea na stori, Amina alinipigia. Na nilipopokea akaniambia yupo njiani anakuja. Amemisi penzi langu. Endelea. Nilishtuka sana, Bruno aliligundua hilo. Akaniuliza, umeshtuka baada ya kuongea na simu kuna nini? Kuna mtu kaniita mahali sasa, naomba niwaache hapa, mimi nitarudi, fungeni mlango na mtu yoyote akigonga msifungue wala msiitikie. Sawa, sawa. Niliondoka pale nikaenda jengeni nikanunua chips mayai mbili nikawaletea. Bruno alianza kula ila Neema hakuruhusiwa kula chochote mpaka mimba itakapotoka. Nilifunga mlango tayari kuondoka, ila sikujua nielekee wapi mimi. Sikutaka Amina aje pale geto awakute Bruno na Neema. Wakati nawaza hayo, Amina alifika, alinikumbatia ila sikuonesha furaha na aliligundua hilo akaniuliza, mbona haupo sawa? Mlango hutaki kufungua au umepata kidem umekificha humu ndani? Sio hivyo, hapa nawaza itakuwaje leo, funguo nimeziacha mgahawani, sijui itakuwaje. Kwa nini hukuniambia nisijisumbue kuja huku? Sikujua bosi, nisamehe, ila nitaufuatilia kesho. Ni pale kwenye mgahawa wa hospitali. Alafu nilishakukataza usiniite bosi bana, wewe ni mpenzi wangu au sikupagi raha? Aliongea kwa upole huku amenisogezea uso wake, pua zetu zikakaribiana kukutana taratibu, lips zetu zikakutana, tukaanza kubadilishana mate pale pale, huku mawazo yangu yote nawaza kule ndani Bruno na Neema wanavyotusikia. Baada ya sekunde kadhaa tuliachiana, alitoa simu akapiga na kuita bajaji, ambapo baada ya dakika kadhaa ilifika. Safari ya kwenda kwa Amina ikaanza. Mimi moyoni nikawa najipongeza kuwa nimetatua lile tatizo. Tulipofika, kitu cha kwanza Amina alinitupa kitandani akataka tuanze mechi. Nikamwambia, baby, mchana kutwa nimezunguka juani, ngoja nioge nichangamke kwanza. Jamani, nipe kidogo ndio ukaoge au twende wote. Tulielekea bafuni, nikaanza kumwogesha yeye na yeye akaniogesha huku ananipapasa sehemu mbalimbali za mwili wangu. Aliendelea ila nikaona anaanza kugusa zile sehemu za hatari huku anarembua macho yake, kitendo kilichofanya uzuri wake kuongezeka. Alinishikashika kiustadi huku analamba chuchu zangu. Nilihisi raha sana, hata kusimama nilishindwa. Nilimshika mkono mpaka kitandani. Mimi nikalala chali, akaja kwa juu na kuiset mashine yangu kwenye utamu wake na kuanza kuikalia taratibu, na mechi ikaanza huku tunapeana mabusu ya hatari. Nilikuja kushtuka asubuhi simu yangu inaita. Nilipoangalia alikuwa Bruno. Nilipokea. Akaniambia, sasa tufanyaje, mbona umetuacha tena? Nakujae. Nilikata simu nikaamka na kuingia bafuni. Baada ya kujimwagia maji nikatoka, na wakati namalizia kuvaa Amina aliniambia, unaenda wapi baby? Kazini kumekucha mpenzi. Hapana, nipe kidogo cha asubuhi bwana, mi sitaki, ingiza hata kidogo tu, ni kawaida ya Amina, hata nimgonge vipi asubuhi lazima aniambie nimpe cha kuamkia. Nilisogea pale kitandani nikasimama pembeni, yeye akiwa amelala. Akasogea, nikashika miguu yake nikaitanua kidogo, mimi nikawa katikati ya mapaja yake. Nilipapasa kidogo tamu yake ilipolainika, nikashusha suruali yangu mpaka magotini, nikachomeka mashine yangu eneo la raha, nikaanza kumpa mambo taratibu. Yeye akawa ananipapasa kifua changu huku anatoa miguno ya raha. Nilimaliza nikaondoka pale. Kazini sikwenda kitu cha kwanza, nilienda geto kwangu ambapo nilikuta Neema ile mimba imetoka huku kapet na baadhi ya tisheti zangu zimetapakaa damu. Nadhani Neema alitumia kujifuta.
Vipi wazima jamani? Wazima aise, tumefanikiwa, alijibu Bruno, ila Neema alikuwa ameangalia chini kwa aibu. Nilimtoa Bruno pembeni nikamwonesha bucha na duka lilipo kama wakihitaji chochote. Nilimuuliza kama ana pesa, akaniambia anazo. Mimi nikaenda kazini. Nilifanya kazi ila nilikuwa na mawazo sana. Nilihisi kitendo kilichofanyika kwangu ni cha kinyama na Mungu ataweza kunihukumu. Jioni nilirudi nyumbani nikakuta nguo zangu zimefuliwa, nyumba imeng'aa, imepangwa vizuri, geto linanukia. Nilimkuta Neema amejilaza kitandani anacheza na simu yake. Nilimsalimia. Mambo Shem? Safi, karibu. Pamependeza humu. Huyu jamaa yupo wapi? Alienda shule kuangalia kinachoendelea kesho. Tunarudi shule kwa sasa, naendelea vizuri. Aliongea hayo kisha akaamka na kwenda kabatini akatoa chakula na kuniwekea mezani. Mimi nikawa namwangalia alivyokuwa mzuri. Neema ni moja ya wale warembo ambao mtoto wa kiume ukifanikiwa kuwagonga hata dhambi zako zote unahisi umesamehewa mbinguni. Yani alikuwa mzuri kila idara. Alinikaribisha chakula nikawa nakula huku namwangalia kiwiziwizi, naye kila baada ya sekunde kadhaa akawa ananiangalia. Niliwaza isingekuwa ametoa mimba masaa machache yaliyopita ningemgonga. Aliniambia, Shem, wewe una roho nzuri sana. Asante, kawaida kusaidiana. Tulipiga stori mpaka saa 3:30. Bruno hakutokea na kila tukimpiga simu akawa anasema yupo njiani. Wakati naendelea kupiga stori na Neema, simu yangu iliita namba mpya. Kupokea nikasikia, we mwanaume upo jamani? Mejuli, Bruno amenipa namba zako. Hata siamini Juli upo. Nipo abasi, nimekumiss sana, naomba tuonane Jumamosi, nitatoroka. Nifurahi, ila nilishangaa kumwona Neema analia. Kwa kwikwi itaendelea. Usisahau kusubscribe chaneli yangu ya YouTube tafadhali.